We worship you alone. You are worthy to be praised. You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. You are the lily of the valley. We worship you alone. You are worthy to be praised. You are the Lion of the tribe of Judah. We worship you alone. You are worthy to be praised. We give you all. We give you all the glory. We worship you alone. You are worthy. We give you all. We give you all the glory. We worship you alone. You are worthy to be praised. Give him praise. Give him praise. He is worthy. Praise. We give you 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 praise. Hallelujah. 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 I want us for 3 minutes to give him praise.
Amen.
Say amen. Say amen. For 3 minutes. Wastahili Bwana wa mabwana, wastahili, wastahili Bwana wa mabwana, wastahili. Pokea sifa Bwana wa mabwana, pokea sifa, pokea sifa Bwana wa mabwana, pokea sifa.
Mashanda la mama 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 oliva shaka. Kwani ni jambo gani hilo Mungu asiloliweza? Hebu tulitaje, ni gani hilo asiloliweza? Bwana asifiwe sana. Ni magonjwa anaponya. Haleluya. Ni gani mengine? Alimfufua Lazaro akiwa ameoza. Haleluya. Alimpeleka Ezekiel katika bonde lenye mifupa mikavu akaifufua. Kwani yako haijafika ya kunuka, haijafika mifupa mikavu, bado ni madogo sana. Haleluya. Ya, mambo ni madogo namna hii. Hebu fanya hivi namna hii. Haleluya. Halafu fanya hivi, Bwana anayaweza yote. Haleluya. God is good and all the time. Namkaribisha Pastor Mambo ndio aweze kutuombea na mkaribisha mtumishi wa Mungu. Karibu mtumishi wa Mungu katika Kristo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
Inamishe kichwa chako. Heavenly Father, Yakamatandila
Omakashanda.
Ikadadamakaya
Abashanda lababoka.
Uyakademakuya basiandikada.
Oh, hallelujah.
In the name of Jesus,
Thank you, Lord.
you are God.
Yes.
You reign on high, O God, with wisdom, power, and authority.
Ndio Bwana. Yes.
You reign, O God.
Yes.
Beside you there is none, O God.
Yes, Lord.
There is none like you, O God.
None like you, Jehovah.
This afternoon, in the name of Jesus,
Yes. Mm-hmm.
Father, we are thirsty for you.
Yes, Lord.
Fill us afresh, O God.
Yes.
Fill us afresh, O God.
Yes, Lord.
Quench our thirst, O God.
Oh, yes.
Feed us with your word, O God.
Yes, Lord. Oh, Shanda la Baba. Thank you, Lord.
You are awesome in this place, mighty God.
You are awesome in this place, Abba Father. You are worthy of my praise. To you alone. Yes, you are
Awesome in this place,
Sing it again. You are awesome
in this place, mighty God.
Mama, Yes,
You are awesome in this place, Abba Father.
You
You are worthy
Oh, Jesus, Jesus.
You are awesome in this place, mighty God.
Yes, Lord. As I walk into your presence, past the gates of praise, into your sanctuary, till we standing face to face. I look upon your countenance, I see the fullness of your grace. I can only bow down and say, you are awesome Yes, Lord.
in this place, mighty God.
Mandele mesakatala mandela babosa.
You are awesome in
Yes, Lord. Yes, Lord.
You are worthy of our praise.
Shalele sadala.
To you are You are awesome in this place, mighty God.
Once again, as we come into your presence,
Come in past the gates of praise, into your sanctuary, till we
standing face to face,
I look upon your countenance, I see the fullness of your grace. I can only bow down and say,
You are awesome in this place, mighty God.
Mandele
You are awesome in this place, Abba Father. You are worthy of our praise. You are awesome in this place, mighty God.
Give Jesus a mighty hand this afternoon.
Pigie Bwana makofi mchana wa leo.
We love you, Jesus.
Tunakupenda Yesu,
We exalt you, Jehovah God.
twakuinua Jehova Mungu,
We thank you, Elohim.
twakushukuru Bwana,
We thank you, Jehovah Rahab.
twakushukuru Jehova Mungu,
We love you, Jehovah God.
nakupenda Jehova Mungu,
We give you praise this afternoon.
tunakupa sifa mchana wa leo.
Eternal God, we have gathered in your presence.
Mungu wa milele, tumekusanyika kwa uwepo wako,
And in your presence there is fullness of joy.
na uweponi mwako kuna utimilifu wa furaha.
And all things are possible to them that believe.
Yote yanawezekana kwa waaminio.
This afternoon, O Lord, we bow before you.
Mchana wa leo, e Bwana, twainama mbele zako, twakuruhusu Jehova Mungu kupata njia yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
We allow you, Jehovah God, to have your way. In Jesus' name. In Jesus' name. You may be seated for a while.
Mwaweza kaa kwa muda mfupi katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. My reader, I just pray that you are on time.
Msomaji wangu, naomba kwamba utakuwa umekamata kasi.
Hook yourself in the book of Psalms 37.
Nenda katika kitabu cha Zaburi 37.
And as we pick it from verse number 17.
Tutaichukulia pale mstari wa 17.
Don't forget we have been dealing with the hand of the wicked.
Usisahau tumekuwa tukikabiliana na mkono wa muovu.
And we are going to finish it today if God wills.
Bwana akituwezesha leo tutatamatisha somo lile
If time permits us.
kama muda ukituruhusu.
Please read it for me.
Tafadhali nisomee.
Nasoma.
Yes.
Maana mikono ya wasio haki itavunjika.
Aha, nini?
Mikono ya wasio haki.
Turudie.
Maana mikono ya wasio haki itavunjika.
And the hand of the wicked shall be broken.
Na mikono ya wasio haki itavunjika.
You like it or not, the hands of the wicked are operational.
Unapenda ama haupendi, mikono ya adui inafanya kazi,
They are still at work.
bado inatenda kazi.
Do you hear me?
Je, unanielewa?
And the Bible says, and the hands of the wicked shall be broken.
Na Biblia inasema na mikono ya adui, mikono ya waovu itavunjika.
I want you to declare it shall be broken.
Nataka utangaze itavunjika.
Do you hear me?
Je, unanisikia?
If there is any manifestation of the hand of the wicked pulling you down, retaining you, oppressing you, resisting you to move forward, not able to break through, we decree in the name of Jesus that the hand of the wicked shall be broken.
Kama kuna mkono wote ambao unakuzuilia usisonge, unakuzuilia usipenye, tunatangaza kwa jina la Yesu, mikono ya waovu itavunjika.
If there be any hand of the wicked
Kama kuna mikono ya adui
behind the name of your family
ambayo inafuatilia jina la watu wa familia yako,
that have been manipulating your life,
ambayo imekuwa ikifanyiza vitu maishani mwako,
you want to do good, but you cannot be able to do good because the work of the wicked
unataka kutenda mema lakini hauwezi tenda yale mema, lakini kwa sababu kazi ya uovu
has manifested behind your life.
inafanya kazi nyuma ya maisha yako.
This afternoon, by the authority of the word, in the name of Jesus, the hand of the wicked shall be broken.
Mchana wa leo, kwa mamlaka ya neno, kwa jina la Yesu, mkono wa adui utavunjika, hautatoboa.
It shall not survive. Finish it well, my sister.
Malizia.
Praise be to God.
Jina la Bwana sifiwe.
Maana mikono ya wasio haki itavunjika, bali Bwana huwategemeza wenye haki.
But the hand of God will uphold the righteous.
Lakini mkono wake Bwana utawashikilia wenye haki.
When the hand of the wicked is broken,
Wakati mkono wa wasio haki umevunjika, mkono wa Bwana unatenda kazi, unakumshikilia, utakuongoza, unadhihirika.
then the hand of God prevails. It upholds, it lifts, it manifests. Do you hear me?
Je, unanisikia?
When the hand of the wicked will be broken,
Wakati mkono wa adui umevunjika, Biblia inasema
the Bible says, and the hand of God will uphold the righteous.
ya kwamba mkono wa Mungu utamshika mwenye haki.
In other words, those who are falling, they shall be lifted.
Kwa maneno mengine, wale ambao wanaanguka watainuliwa, wale wamefinyiliwa watakuwa wameachiliwa.
Those who have been oppressed, they will be released. This afternoon, lift up your hand.
Mchana wa leo, inua mkono wako, sema mkono wa Mungu, shika maisha yangu, shikilia mwito wangu, nishikilie tena, nipatie upenyo kwa jina la Yesu.
Say, the hand of God, uphold my life, sustain my cause, hold me again, give me a breakthrough. In the name of Jesus, let the hand of God uphold my vision, uphold my dreams, uphold my ministry, uphold my business.
Wacha mkono wa Mungu ushikilie maono yangu, ushikilie ndoto zangu, ushikilie huduma yangu, ushikilie biashara yangu.
Let the hand of God make me to thrive in the midst of my enemies.
Wacha mkono wa Mungu unifanye nipotee katikati ya adui zangu.
Let the hand of God manifest in my life, in the life of my children, in my future.
Wacha mkono wa Mungu udhihirike maishani mwangu, maishani mwa watoto wangu, katika hatima yangu.
Let the hand of God thrive.
Wacha mkono wa Mungu ukainue.
Let the hand of God thrive.
Wacha mkono wa Mungu ukakae juu yangu, juu ya mwito wangu, juu ya kazi yangu.
Uphold me. Uphold my cause. Uphold my cause. There is a reason for me to be here.
Kuna sababu kwa mimi kuwa hapa.
Let the hand of God uphold my life and sustain me in the midst of adversity.
Wacha mkono wa Mungu ushikilie maisha yangu, unidumishe katikati ya watesi kwa jina la
In the name of Jesus.
Katikati ya changamoto, mkono wa Mungu utashikilia wenye haki.
The hand of God will uphold the righteous. In the midst of your adversary, the hand of God will uphold your life.
Katikati ya watesi, mkono wa Mungu utashikilia maisha yako kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, let the hand of God begin to accomplish great things
Wacha mkono wa Mungu uanze kutimiza vitu vikuu katika maisha yako kibinafsi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
in your personal life. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Quickly come with me in the book of Psalms 101
Zaburi 101, tuende hapo kwa haraka na mstari wake wa 8.
and verses number 8. Please, please, please.
Tafadhali, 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 naamini umefika hapo.
I read, I hope you're there.
101
101 verses 8, please.
Verse 8.
Verse 8, please.
Asubuhi
Hiyo hiyo asubuhi hiyo hiyo. Hujakosea.
hata asubuhi
Hata asubuhi.
nitawaharibu wabaya wote,
Na kuwafanya nini? Haijaishia.
tenda uovu na mji wa Bwana.
Praise be to God.
Jina la Bwana sifiwe.
Early I will destroy.
Asubuhi na mapema nitawaangamiza.
I like the Swahili Bible.
Napenda Biblia ya Kiswahili.
It is good to deal with the hand of the enemy when it is early.
Ni vizuri kukabiliana na mkono wa adui wakati ni mapema.
Do you hear me?
Je, umenisikia?
Look at my neighbor, tell them early.
Mwambie jirani mapema.
Praise be to God.
Jina la Bwana sifiwe.
Before they stretch the fullness of their hand, we shall deal with them early in the morning.
Kabla wanyoshe mkono wao kikamilifu, tutakabiliana na mikono yao mapema asubuhi.
Before they resist you, before they intercept your blessing,
Kabla wakupinge wewe, kabla wachukue baraka yako,
before they begin to fight you, we shall fight them early.
kabla waanze kukupiga vita, tutakuwa tumewawahi mapema.
The Bible says, and early shall I deal with the wicked.
Biblia inasema mapema nitakabiliana na waovu, kabla wainuke, kabla wadhihirike.
Before they rise up, before they manifest, early I will destroy the wicked from the land.
Asubuhi nitapambana na kuangamiza waovu.
It is a responsibility that is given to us.
Ni jukumu tulilopewa sisi.
Do you hear me?
Je, unanisikia?
When the wicked thrive in the city,
Wakati waovu wamenawiri kwenye mji,
then the righteous gnash their teeth in pain.
basi wenye haki wanasaga meno kwa uchungu,
But when the righteous thrive, the Bible said there is a joy in the city.
lakini wenye haki wakiinuka, Biblia inasema kuna furaha mjini.
It is our responsibility to deal with the wicked.
Ni jukumu letu kukabiliana na uovu.
So the Bible says, early shall I destroy them.
Kwa hivyo Biblia inasema asubuhi na mapema nitawaangamiza.
And I decree this afternoon, whatever they are planning the next move,
Natangaza asubuhi, mchana wa leo, chochote wanapanga kufanya,
whatever they have calculated, we shall stop it before it began.
chochote wamepigia mahesabu, tutakisimamisha kabla kianze.
Before they stop us, we shall stop them.
Kabla tusimamishe, tutawazuia wao,
Before they kill, we shall stop them.
tutawazuia wao.
This afternoon, early shall I destroy them.
Mchana wa leo asubuhi nitawaangamiza,
Early shall I neutralize them.
asubuhi nitamalizana nao,
Early shall I flatten their mission.
asubuhi nitatambariza vitu vyao.
Somebody say early.
Ali sema mapema.
Somebody say early. Praise be to God.
Jina la Bwana lisifiwe.
Before they bring you down, we shall deal with them.
Kabla wakulete chini, takuwa tumewakabiliana nao.
That is an assignment that God has given us.
Hilo ni jukumu ambalo Mungu ametupa.
Early shall I destroy them,
Asubuhi na mapema nitawaangamiza
and I shall cut them from the city of God.
na nitawaondoa kutoka kwa mji wake Mungu.
Do you hear me this afternoon?
Je, umenisikia mchana wa leo?
There is a city of God.
Kuna mji unaitwa wa Mungu, kuna mahali makao ya Mungu.
There is a dwelling of God. The wicked cannot thrive on our hand.
Wasio haki hawawezi nawiri mahali petu, hawawezi kututawala.
They can never dominate us. The Bible says, early shall I deal with them.
Biblia inasema asubuhi nitakabiliana nao.
This afternoon, anything that overtook you before you had information,
Mchana wa leo, chochote ambacho ulipigwa na butwaa, maana hukujua vile kumetendeka,
I give you a license to deal with it.
nakupa leseni ukabiliane nacho,
I give you a license to deal with it.
nakupa leseni ukabiliane nacho.
If it took you without knowledge,
Kama wewe kilikupata bila Mojawapo ya maombi
of our cousins on the other end.
wa wale mabinamu wetu upande ule mwingine, nawajua bana bambu na makabe bimanya.
You know them. I don't need to explain. One of their prayer
Mojawapo ya maombi yao ambapo wanaomba kila siku asubuhi
that they pray every day is, I blind the infidel.
na kwamba wapigwe na upofu, na wapiga na upofu,
That's what they pray. They pray every day, I blind the infidel.
ya kwamba napiga na wapiga na upofu makafiri,
Makafiri. I blind the infidel.
napiga makafiri na upofu.
That is their major prayer.
Hilo ni ombi lao la asubuhi,
And they make that prayer 5 times a day.
na hilo ombi wanaomba mara 5 kwa siku.
You think it's a joke?
Unafikiri ni mchezo?
I blind the infidel.
Napiga makafiri na upofu.
That's why Christians cannot see the opportunity.
Ndio maana Wakristo wanapitwa na fursa za muhimu, wanakosa mahali pa muhimu, maana wengi wao hilo ombi limefanya kazi kinyume.
They are denied access because most of them have been blinded. They pray, I blind the infidel.
Wanaomba napiga makafiri na upofu, hivyo ndivyo wanaomba.
That's what they pray. Do you hear me?
Je, unanisikia?
This afternoon, I refuse.
Mchana wa leo nakataa, navunja upofu, nakabiliana na upofu kwa jina la Yesu.
I break the blindness. I deal with them in the name of Jesus. I refuse to be blind.
Nakataa kuwa kipofu.
Any blindness they are thrown over this town, I arise.
Kila upofu wamerusha juu ya mji huu, nainuka, nainuka, naomba, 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 naomba.
I pray. I pray. I pray. I pray. I pray. I pray. Every blindness in the name of Jesus.
Kila upofu kwa jina la Yesu.
I will not be blind.
Sitakuwa kipofu, nakataa kuwa kipofu katika biashara yangu, katika familia yangu, kwa jina la Yesu.
I refuse to be blind in my business, in my family, in the name of Jesus. I refuse to be blind in Jesus' name.
Nakataa kuwa kipofu kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Blind people walk in probability. I refuse to walk in probability.
Watu vipofu huenda kwa kubahatisha, nakataa kwenda kwa kubahatisha.
Do you hear me?
Je, unanisikia?
Do you hear me?
Je, unanisikia?
I refuse to be blind.
Nakataa kuwa kipofu.
Every evildoer, I deal with them every morning.
Kila mtenda maovu napambana nao kila siku asubuhi kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. I want us to pray.
Nataka tuombe.
But before we pray, we go to Psalms 119.
Lakini kabla tuombe, nataka tuende kwa Zaburi 119.
Stand on your feet for 1 minute. Say, I refuse to be blind.
Simama kwa miguu, sema nakataa kuwa kipofu.
Come on, roll. I refuse to be blind.
Nakataa kuwa kipofu.
Refuse every blindness.
Kataa kila upofu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Come on, break through the blindness.
Vunja upofu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Every blindness thrown at us, we revoke it.
Kila upofu uliorushwa juu yetu tunarudisha kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. No more blindness.
Hakuna upofu.
We refuse to be blind.
Tunakataa kuwa vipofu.
We refuse to be blind.
Tunakataa kuwa vipofu.
We refuse to be blind.
Tunakataa kuwa vipofu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. We refuse to be blind.
Nakataa kuwa kipofu.
We refuse.
Nakataa.
We break through. We overcome every blindness that has been thrown against us.
Tunavuka kwenda, tunageuza kila upofu ambao umerushwa juu yetu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. The hand of the wicked that have been operating against blindness, broken in the name of Jesus.
Mkono wa adui ambao umefanya kazi kinyume chetu, vunjika kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
I refuse.
Nakataa, nakataa, nakataa.
I refuse. I refuse. Oh God, put light into my eye.
Ee Mungu, wewe achilia nuru kwa macho yangu, achilia nuru kwa biashara yangu, achilia nuru kwa ndoto yangu, achilia nuru kwa biashara yangu, achilia nuru kwa huduma yangu.
Release light in my vision. Release light in my dream. Release light into my business. Release light into my ministry. I refuse blindness.
Nakataa upofu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In Jesus' name. Be seated for 2 minutes.
Kaa kwa dakika 2.
Psalms 119, 95, please.
Zaburi 119 mstari wa 95 tafadhali.
Please, give me, please. Mstari wa 95. Read it.
Wasio haki wameniotea ili kunipoteza. Nitazitafakari shuhuda zako.
Stop there.
Simamia hapo.
The Bible says, the wicked have waited for me
Biblia inasema wasio haki wameniotea ili wanipoteze.
to destroy me. Listen carefully.
Nisikize kwa makini.
Any hand of the wicked
Kila mkono wote wa adui
that is set before you
ambao umetembea mbele zako
to deal with your future, even before your arrival, the Bible says, and the wicked are set awaiting for me,
kupambana na hatima yako hata kabla ufike, Biblia inasema na wenye wasio haki wameweka mahali pa kunisubiria ili waniangamize mimi.
that they may destroy me. Ladies and gentlemen, God is giving us foreknowledge and advanced knowledge that we can deal with the wicked even before we arrive.
Mabibi na mabwana, Mungu anatupatia ufahamu, ufahamu wa mapema ili tukabiliane na uovu hata kabla tufikie hatima.
Whatever they have said, are waiting us to fall, are waiting to destroy us.
Chochote wametengeneza kinatusubiri tuanguke, kinatusubiri kituangamize.
This afternoon, we decree, let their hand wither, let them be destroyed.
Mchana wa leo tunatangaza, wache mikono yao inyauke, wache iangamizwe kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Any calamity, any failure they have set before you to take you hostage, to take you by surprise, I decree this afternoon, let the wicked counsel fall.
Majanga yoyote, kushindwa kokote wameandaa mbele zetu ili ukapate mateka, ili uchukuliwe kwa butwaa. Natangaza mchana wa leo, wacha mipango ya adui iharibike.
Whatever they are planted, are waiting for you, we nullify it in the name of Jesus.
Chochote wamepanda kinakusubiri wewe kifutiliwe mbali kwa jina la Yesu.
We dismiss it. We overrule it.
Tunakiondoa, tunakitawala, tunakishinda, tunakigeuza, tunaachilia mapenzi ya Mungu juu ya hatima zetu.
We overcome it. We overturn it. We superimpose the will of God over our future. It's about our destiny.
Ni kwa ajili ya hatima zetu ya kwamba tunangojea kwa jina la Yesu.
The wicked are waiting in the name of Jesus. Any wickedness awaiting you in your future, let it see, let it die, let it be broken in the name of Jesus.
Kila uovu unaokusubiri katika hatima yako, wacha iharibike, wacha iangamie, wacha ivunjike kwa jina la Yesu.
I decree, let every wicked plan, let it fall in the name of Jesus.
Ninatangaza, wacha kila uovu, wacha uanguke kwa jina la Yesu.
The Bible says they are waiting for me to destroy me.
Biblia inasema wananisubiria kuniangamiza.
Do you hear me?
Je, unanisikia?
Listen carefully.
Sikiza kwa makini.
Your future is a battleground.
Hatima yako ni mahali pa vita.
Look at my neighbor, tell them your future
Angalia jirani yangu, mwambie hatima yako, maisha yako ya usoni ni mahali pa vita, ni mahali pa vita.
is a battleground. It's a battleground. Do you hear me?
Je, unanielewa?
Do you hear me?
Unanisikia?
Your future is a battleground.
Siku za usoni ni mahali pa vita.
The wicked are waiting to destroy.
Yaani waovu wanangojea kuangamize, lakini kabla wafanye hivyo, Biblia inasema
But before they do it, the Bible says, but I will consider thy testimony.
lakini nami nitaangalia shuhuda zako,
What does that the Bible say here? Nitafanya nini?
Nitazitafakari shuhuda zako.
nitazitafakari shuhuda zako.
Tell my neighbor, I will consider thy testimony.
Ambia jirani, nitatafakari shuhuda zako.
Do you know that the testimony of yesterday, it will empower you to deal with the adversary of tomorrow?
Je, unajua ya kwamba ushuhuda wa jana utakupatia nguvu ya kupambana na adui wa kesho?
Do you hear me?
Je, unaelewa?
David said, and when the bear came,
Daudi anasema wakati dubu alikuja nilikabiliana nayo.
I dealt with it. And when the lion came, taking the lamb, I went after it.
Wakati simba alikuja akiwa amechukua mwanakondoo, nilimfuatilia, nikamrarua, nikamnyang'anya kondoo.
I struck the mouth, rescued the lamb. He had the testimony.
Alikuwa na ushuhuda.
And when Goliath rose up, he said, I have a testimony.
Goliathi alipoinuka akasema, nina ushuhuda.
This afternoon, we consider the testimony of our yesterday.
Mchana wa leo tunaangalia shuhuda ya jana, tutakabiliana nao katika hatima, kwa sababu tunatafakari shuhuda za jana.
We shall deal with them in the future because we consider the testimony. The God who blessed you yesterday, the God who gave you an opportunity, I decree he will enable you to overcome the Goliath of tomorrow in the name of Jesus.
Na Mungu aliyekubariki jana, Mungu aliyekupa nafasi jana, ninatangaza atakuwezesha wewe kumshinda Goliathi wa kesho kwa jina la Yesu, kwa ajili ya ushuhuda.
Because of the testimony, we have handled bigger things than the one that the enemy is putting across.
Sisi tunaachilia kwa kutumia silaha mbaya kuliko zile adui ameweka mbele yetu.
Nataka usimame dakika mbili.
If the devil had threatened you, telling you you'll never rise again, telling you you'll never own anything, telling you you'll never become anything, telling you it is finished, I want you to pray prophetically.
Kama shetani amekutishia, akwambia hautainuka tena, akwambia hutakuwa na chochote, akwambia wewe hutawahi kuwa chochote, anakwambia imekwisha. Nataka uombe kinabii.
Declare and considering the testimony.
Tangaza ukiwa unatafakari shuhuda.
The God of yesterday, the God of yesterday.
Mungu wa jana, Mungu wa jana, tutangaza ya kwamba Mungu wa jana,
Somebody declare that the God of yesterday, the God who gave you a testimony, the God who gave you a testimony, the God who gave you a job, the God who gave you a business, the God who blessed you your children, the God who gave finances, he is still alive.
Mungu aliyenipa ushuhuda jana, Mungu aliyenishindania jana, Mungu aliyenipigania jana, Mungu aliyenipa ushindi jana, Mungu aliyenibariki na watoto, Mungu aliyenibariki na fedha, yuko hai, yuko hai, yuko hai, yuko hai.
He is still alive. He is still alive. He is still alive. Somebody decree. He is still alive.
Tutangaza, Mungu yuko hai, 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 Mungu wa jana yuko hai, yuko hai, yuko hai, atatupigania.
He is still alive. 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 He will give Goliath into your hand. Akayande Babosea.
Lora Masaya.
Somebody pray.
Oh, mtu omba, mtu omba, tafakari shuhuda na tafakari shuhuda za jana.
I consider the testimony. I consider the testimony. I consider the testimony.
Oh, Mungu aliyenipigania, Mungu aliyenipa ushindi, Mungu aliyeniwezesha, Mungu aliyeniwezesha jana, Mungu aliyenilipia bili za rahani today and forever.
I consider the testimony. I consider the testimony. In the name of Jesus, I consider the testimony. The God who gave me money, walking through. The God who gave me victory.
Oh, Kadabayana, Mungu aliyenishindia, Mungu aliyenipa neema jana, ni yule yule jana, leo na hata milele.
The God who gave me money. The God who blessed the family. He is still the same God. He is still the same God. He is still the same God.
He does not change.
He is still the same God. He is still the same God.
Unchangeable God. He is the unchangeable God.
He is still the same God. We thank you, Jehovah.
Mungu asiyebadilika.
We thank you, Jehovah.
Oh, nashukuru Jehova.
We thank you, Jehovah.
Asante Jehova.
We thank you, Jehovah.
Asante Jehova.
We give you glory.
Twakupa utukufu
We bless Jesus.
kwa jina la Yesu.
Be seated. Give me 2 minutes. I want to complete.
Keti kwa dakika mbili, nataka nimalizie.
Oh my God.
Oh, radamakalabadabo saterereba.
Oh my God. You have a testimony behind your life.
Wewe una ushuhuda wa jana.
Do you hear me?
Je, unaelewa?
One thing that the devil cannot take out of your life is that you have a testimony.
Kitu kimoja adui hawezi kukunyang'anya ni kwamba uko na ushuhuda.
God gave you money. That's a testimony.
Mungu alikupatia pesa juzi na huo ni ushuhuda.
Even if you don't have it today, the devil cannot take that testimony out of your life.
Hauna pesa leo, huo ushuhuda kwamba jana Mungu alikupa maishani mwako
You will use it to fight the Goliath.
utatumia kupambana na Goliati, utapambana na kila jitu.
You will fight the giant with it. Do you hear me?
Je, unanielewa?
I will consider thy testimony.
Nitatafakari shuhuda zako.
Do you hear me?
Je, unanielewa?
I will consider thy testimony.
Nitatafakari shuhuda zako.
Hallelujah.
Haleluya,
Praise be to God.
amen.
I want to bring it to closure. Psalms 21 verse 11. Hallelujah.
Nina ushuhuda,
Praise be to God. I have a testimony.
nina ushuhuda.
Read it for me.
Madhali walinuia kukutenda mabaya,
They intended to do evil.
Walikusudia kukutenda mabaya.
waliwaza hila wasipate kuita.
Tell them it is dead before arrival. Do you hear me?
Je, unanisikia?
The Bible said the wicked intended evil.
Biblia inasema wasio haki walikusudia maovu,
And the wicked intention
makusudi yote ya adui juu ya maisha yako, juu ya watoto wako, juu ya huduma yako imevunjika, imevunjika.
over your life, over your children, over your ministry, it is broken. It is broken. For the Bible says that they could not perform it.
Maana Biblia inasema ya kwamba hawangetimiza.
I decree in the
Natangaza Walikuwa wamekusudia maovu, lakini hawangeyatimiza.
but they could not perform it. Do you hear me?
Je, unanielewa?
Do you hear me?
Umenisikia?
There are men who have evil thoughts.
Kuna watu wenye mawazo maovu
They go to a higher extent for looking for an altar so that they can do their things,
wanaenda mahali pa juu wakitafuta madhabahu ili wafanye mazingaombwe yao, ili wanene, lakini Biblia inasema hawangetimiza.
so that they can speak. But the Bible says they could not be able to perform. I decree they will not perform it.
Natangaza hawatatimiza, haitatimia, haitatimia, haitatimia.
It will not come to pass. It will not come to pass. It will not come to pass. Lift up your hands and say, let it miscarry.
Inua, sema hiyo mimba itoke,
Say, let it miscarry.
sema hiyo mimba ya kipepo itoke, wacha hiyo iharibike, wacha kusudi ya uovu iharibike.
Let it miscarry. Let it miscarry. Lekaya lantea.
Yes Lord.
Listen.
Sikiza, inua mikono yako,
Lift up your hands. You join this prayer.
utaungana katika ombi hili.
When I say it, then you'll say, let it miscarry.
Nikisema wewe unamalizia kwa kusema wacha iharibike.
Are you together with me?
Je, una pamoja na evil intention?
Evil intention. No, just let it miscarry. Finish. Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah.
Lift up now your hands boldly. Evil intention.
Let it miscarry.
Evil intention.
Let it miscarry.
Every incantation.
Let it miscarry.
Every evil imagination.
Let it miscarry.
Every evil speech.
Let it miscarry.
Every demonic plan.
Let it miscarry.
Every failure.
Let it miscarry.
Every seed of evil.
Let it miscarry.
Every evil plan.
Let it miscarry.
In the name of Jesus.
Let it miscarry.
In the name of Jesus.
In the name of Amen.
In the name of Jesus. Amen and amen. Lift up your hand as I bring our Pastor Kihika
Amen. Napomleta mtumishi wa Mungu Mchungaji Kihika, anapoomba nasi ombi la mwisho, tunapoungana mikono yetu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
as we make the final prayer. As we join hands in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Baba, tunakubariki kwa sababu ya neema yako.
Ndio Bwana,
Sante kwa sababu hakuna ubaya utakaowafikia wateule.
ndio Bwana,
Katika jina la Yesu, kwa wiki hii Mungu, kwa ufunuo mkuu umetufichulia yote ambayo yametuandaa, twayatia kikomo. Kuna silaha itengenezao kinyume chetu itakayofanikiwa. Kila mkono wa muovu ulioinuliwa kinyume chetu hakuna utakayofanikiwa. Sisi ni zaidi ya washindi. Hivyo Bwana, yote tumenenewa wiki hii, wacha yakawe ni sehemu yetu. Kwa jina la Yesu umetushindania. Mkono wa muovu umevunjika, mkono wa muovu umepooza. Kwa jina la Yesu tumepata ushindi.
ndio Bwana,
Ni kwa sababu uko pamoja nasi na siri zote umetufichulia ili utushindanie Bwana.
ndio Bwana.
Pokea sifa na utukufu na heshima zote mtumishi wako kwa jina la Yesu. Sante kwa sababu ya silaha za Roho Mtakatifu ambazo umemvalisha Bwana. Hivyo zitakuwa ni sehemu zetu Bwana, tunapoendelea kufichuliwa kwa jina la Yesu. Uhimidiwe na ubarikiwe daima. Sante kwa sababu tunaomba ukatutembelee sote katika maeneo ya uhitaji wetu, ukitubariki Bwana, ukituinua Mungu wetu, ukitutembelea katika maeneo yote ya uhitaji wa watakatifu wako katika jina la Yesu. Uhimidiwe na ubarikiwe daima. Hivyo madhabahu ya Esther Mordekai ni mikononi mwako Bwana. Wacha yeyote atakaye kuja mahali hapa, Mungu, chochote atakachouliza na kukiri mbele zako ukamtimizie Bwana. Ni kwa sababu madhabahu haya ni wewe uliitana tukayainue. Hivyo watu wako watakapokuja mahali hapa na kukulilia Mungu wetu, ukasikie kilio chao na kujibu maombi yao katika jina la Yesu. Mungu uhimidiwe na ubarikiwe. Tunapoenda kuepukana, uwe pamoja nasi. Utubariki Mungu wetu na ututende mema kwa utukufu wa jina lako.